Samweli wa kwanza sura ya 21. Basi Daudi akaenda Nobu kwa Ahimeleki kuhani. Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi akitetemeka, akamwambia, kwani wewe kuwa peke yako, wala hapana mtu pamoja nawe? Daudi akamwambia Ahimeleki kuhani, mfalme ameniagiza shughuli, akaniambia asijue mtu awaye yeyote habari ya shughuli hii ninayokutuma, wala ya neno hili ninalokuamuru. Nami nimewaagiza vijana waende mahali fulani. Kuna nini basi chini ya mkono wako? Nipe mkononi mwangu mikate mitano au chochote ulichonacho hapa. Yule kuhani akamjibu Daudi akasema, hapana mikate ya siku zote chini ya mkono wangu, ila mikate mitakatifu, ikiwa wale vijana wamejitenga na wanawake. Naye Daudi akamjibu kuhani akamwambia, hakika tumejitenga na wanawake siku hizi tatu, napo nilipotoka vyombo vya vijana hawa vilikuwa vitakatifu, ingawa ilikuwa safari ya siku zote. Basi leo je, vyombo vyetu havitakuwa vitakatifu zaidi? Ndipo kuhani akampa ile mikate mitatu, kwa maana hapakuwa na mikate ila ile ya uonyesho, nayo imekwisha kuondolewa mbele za Bwana, ili itiwe mikate ya moto siku, nayo imekwisha kuondolewa mbele za Bwana, ili itiwe mikate ya moto siku ile ilipoondolewa. Basi siku ile palikuwa na mtu mmoja wa watumishi wa Sauli amezuiwa hapo mbele za Bwana, jina lake akiitwa Doeg Mwedomi, mkubwa wa wachungaji wa Sauli. Tena Daudi akamwambia Ahimeleki, na hapa chini ya mkono wako, je, hapana mkuki au upanga? Kwa maana sikuleta upanga wala silaha zangu, kwa sababu ile shughuli ya mfalme ilitaka haraka. Yule kuhani akasema, upanga wa Goliati yule Mfilisti uliyemuua katika bonde la Ela, tazama upo hapa, umefungwa ndani ya nguo nyuma ya naivela. Ukipenda kuuchukua, haya uchukue, maana hapa hapana mwingine ila huo tu. Daudi akasema, hapana mwingine kama ule, haya nipe. Basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu siye yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao, kusema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Na Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi. Akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao. Akakuna kuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka chini ya ndevu zake. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu, basi maana yake nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu, hata mumlete kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Samweli wa kwanza sura ya 22. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Kutoka huko Daudi akaenda Mispa ya Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Akawaleta mbele ya mfalme wa Moabu, nao wakakaa pamoja naye wakati wote Daudi alipokuwa ngomeni. Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda. Ndipo Daudi akaondoka akaenda zake akakaa katika msitu wa Hereth. Kisha Sauli akasikia ya kwamba Daudi ameonekana na wale watu waliokuwa pamoja naye. Basi Sauli alikuwa akikaa Gibea chini ya mkwaju katika mahali palipoinuka, naye alikuwa na mkuki wake mkononi na watumishi wake wote wakimzunguka. Naye Sauli akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa enyi wa Benjamini, je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila mmoja mashamba na mashamba ya mizabibu?
Atawafanya kuwa maakida wa watu 1,000 na maakida wa watu 100. Hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu, wala hapana mtu anifunuliaye habari hii mwanangu afanyapo agano na mwana wa Yese. Wala hapana mmoja wenu anayenisikitikia wala kunifunulia ya kuwa mwanangu amemwondokesha mtumishi wangu juu yangu anivizie kama hivi leo. Ndipo akajibu Doegi Mwedomi aliyesimama karibu na watumishi wa Sauli akasema, mimi nalimuona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu, naye akamuuliza Bwana kwa ajili yake, akampa vyakula, akampa na ule upanga wa Goliati Mfilisti. Ndipo mfalme akatuma watu waende kumwita Ahimeleki kuhani mwana wa Ahitubu na jamaa yote ya baba yake, hao makuhani waliokuwako huko Nobu. Nao wakaenda kwa mfalme wote pia. Sauli akasema, sikia sasa, ewe mwana wa Ahitubu. Naye akaitika, mimi hapa bwana wangu. Sauli akamuuliza, mbona mmefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Kwa maana umempa mikate na upanga, nawe umemuuliza Mungu kwa ajili yake, ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo. Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, aliyemkwewe mfalme, tena msiri wako mwenye heshima nyumbani mwako? Je, mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili yake? Hasha, mfalme asinidhanie mimi mtumishi wake neno hili, wala jamaa yote ya baba yangu, kwa maana mimi mtumishi wako siyajui hayo yote yaliyopungua au yaliyozidi. Naye mfalme akasema, kufa utakufa Ahimeleki, wewe na jamaa yote ya baba yako. Kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao u pamoja na Daudi, na kwa sababu walijua ya kuwa amekimbia, wasiniarifu. Lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyosha mkono na kuwaangukia makuhani wa Bwana. Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukia hao makuhani. Basi Doegi Mwedomi akageuka akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Kisha akaupiga Nobu mji wa makuhani kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ombe na punda na kondoo. Na katika wana wa Ahimeleki mwana wa Ahitubu akaokoka mtu mmoja tu aliyeitwa jina lake Abiathari, akamkimbilia Daudi. Naye Abiathari akamweleza Daudi ya kwamba Sauli amewaua makuhani wa Bwana. Daudi akamwambia Abiathari siku ile alipokuwako Doegi Mwedomi, nalijua yakini ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo. Kaa wewe pamoja nami, usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Samweli wa kwanza sura ya 23. Kisha wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupulia. Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti na kuuokoa Keila. Na watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Je, si zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake wakapigana na hao Wafilisti, wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Hivyo Daudi akawaokoa watu wa Keila. Ikawa Abiathar mwana wa Ahimelek alipomkimbilia Daudi huko Keila, alishuka na naivela mkononi mwake. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani kwa vile alivyoingia katika mji wenye marango na makomeo. Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani, ili waishukie Keila na kumhusuru Daudi na watu wake.
Naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya, akamwambia Abiathari kuhani, lete hapa hiyo naivela. Ndipo Daudi akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mkononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? E Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwake Sauli? Bwana akasema, watakutia. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia toka Keila, akaacha kutoka nje. Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika za Zifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake. Na Daudi akawako katika nyika za Zifu huko Horesh. Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horesh, akamtia nguvu mkononi mwake katika Mungu. Akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli baba yangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako. Ndivyo ajuavyo hata Sauli babangu. Na hao wawili wakafanya agano mbele za Bwana. Daudi naye akakaa huko Horesh, na Yonathani akaenda nyumbani kwake. Ndipo wale Wazifi wakakwea kwa Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha kwetu ngomeni Mhoresh, kilimani pa Hakila upande wa kusini wa Yeshimon? Basi sasa, ewe mfalme, ushuke kama utakavyo nafsini mwako kushuka, na kazi yetu itakuwa kumtia mkononi mwa mfalme. Na Sauli akasema, na mbarikiwe ninyi na Bwana, kwa sababu mmenihurumia. Nendeni na wasii mkazidi kupata hakika, mkajue na kuona mahali pake anapojificha, tena ni nani aliyemuona huko, maana nimeambiwa ya kwamba atenda kwa hila nyingi. Chunguzeni basi mkayajue maficho yake yote anapojificha, kisha njooni kwangu tena, msikose, nami nitakwenda pamoja nanyi. Tena itakuwa akiwapo katika nchi, mimi nitamtafuta tafuta katika elfu zote za Yuda. Nao wakaondoka wakaenda Zifu kumtangulia Sauli. Lakini Daudi na watu wake walikuwapo nyikani pa Maoni katika Araba upande wa kusini wa jangwa. Basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Watu wakamwambia Daudi. Basi kwa hiyo akashuka mpaka mwambani, akakaa nyikani pa Maoni. Na Sauli alipopata habari alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Sauli akaenda upande huu wa mlima, na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata. Lakini akaja mjumbe wa Sauli kusema, njoo upesi, kwa kuwa Wafilisti wameishambulia nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Selahamalekoth. Naye Daudi akakwea kutoka huko akakaa katika ngome ya Engedi. Samueli wa kwanza sura ya 24. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu. Na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri, lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi la Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtende bwana wangu Masihi Bwana neno hili, kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, Bwana wangu mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi akamsujudia. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama Daudi anataka kukudhuru? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha nikasema, sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama tafadhali, tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipize kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Na kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Basi Bwana atuamue, atuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. Ikawa Daudi alipokwisha kumwambia Sauli maneno hayo, Sauli alisema, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu? Naye Sauli akapaza sauti yake akalia, akamwambia Daudi, wewe u mwenye haki kuliko mimi, maana wewe umenitendea mema, nami nimekutenda mabaya. Nawe umeonyesha leo jinsi ulivyonitendea mema, kwani Bwana aliponitia mikononi mwako hukuniua. Maana mtu akimwona adui yake, je, atamwacha aende zake salama? Basi Bwana na akulipe mema kwa haya ulionitendea leo. Na sasa angalia, najua ya kuwa hakika utakuwa mfalme, na ufalme wa Israeli utafanyika imara mkononi mwako. Basi sasa uniapie kwa Bwana ya kwamba hutawakatilia mbali wazao wangu baada yangu, wala hutaliharibu jina langu katika mbali ya baba yangu. Naye Daudi akamwapia Sauli. Kisha Sauli akaenda zake kwao, lakini Daudi na watu wake wakapanda kwenda ngomeni. Samweli wa kwanza sura ya 25. Akafa Samuel, nao Israeli wote wakakusanyika wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, na yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabal, na jina la mkewe aliitwa Abigail. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa na wa mbali ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabal alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabal ili mnisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama, amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri, uwape na kusi chochote kitakachokujia mkononi uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi Wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari ya Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hao walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu wamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo na Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake, hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na ule uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali. Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika kifurushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake kama karamu ya kifalme, na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa. Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa hata kulipopambazuka. Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukafa ndani yake, akawa kama jiwe. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa. Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende maovu. Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amuoe. Na hao watumishi wa Daudi walipomjia huyo Abigaili huko Karmel, walimwambia wakasema, Daudi ametutuma kwako ili tukutwae uwe mkewe. Naye akainuka na kujiinamisha kifurifuri mpaka nchi, akasema, tazama, mjakazi wako ni mtumwa wa kuwaosha miguu watumishi wa bwana wangu. Abigaili akafanya haraka, akainuka, akapanda punda pamoja na vijakazi watano wake waliofuatana naye, akawafuata hao wajumbe wa Daudi, akawa mkewe. Tena Daudi akamuoa Ahinoamu wa Yezreeli, wakawa wote wawili wakeze. Walakini Sauli alikuwa amempa Palti mwana wa Laishi aliyekuwa mtu wa Galimu, Mikali binti yake aliyekuwa mkewe Daudi.